Qul in kuntum tuhibbuna Allaha fattabi'uni yuhibbukum Allahu wa yaghfir lakum dhunubakum. Ikiwa kweli mnampenda Mwenyezi Mungu, nifateni mimi Mtume sallam. Na mtume alivyokuwa anafanya ndio sisi tunafaa kufanya. Hatufai kuongeza mingine yote, hata kama unamuona mtu anafanya. Unajua leo malasafu shadid, kuna baadhi ya Waislamu wengi anaona watu wanafanya, basi yeye pia anataka kufanya kama wao. Haulizi wanachofanya hawa ni kweli, ni sawa, hii ni sunna. Sasa leo mtu anasoma dua zote katika swala ya jeneza, Allahumma ighfir lahu warhamhu wa'afihi wa'fu anhu wa akrim nuzulahu wa wasi' mudkhalahu waghsilhu bilma'i wathalji walbarad. Dua ziko nyingi sana. Baada ya kusoma dua zote hizi anatoa salamu, alafu tena anaanza kutoa dua pale. Sasa ina maana ile dua yote uliyosoma katika swala ya jeneza hujaamini wewe, na hapo ndo ulikuwa karibu na Mungu kuliko hii ya nje baada ya swala. Ndio tunakuambia hapa Mtume hajawahi kufanya, na dua zote tumemsomea maiti tulipokuwa katika swala ya jeneza. Baada ya kuzikwa maiti hakuna dua ambayo inasomwa pale, dua yote imesomwa katika swala ya jeneza. Wallahi hakuna khitma, hakuna dua ambayo ni bora kwa maiti kama salati jeneza. Na baada ya hapo ukikuwa nyumbani kwako katika dua zako msomee, muombee dua maiti. Lakini baada ya kuzika ule maiti, Mtume Muhammad sallam akiwaambia maswahaba, istaghfiru li akhikum was'alu lahu tathbit fa innahu alana yus'al. Muombeeni msamaha ndugu yenu huyu jamani, na mumuombeeni Mwenyezi Mungu ampe ithbat, ampe imara, kwani sasa hivi anaanza kuulizwa maswali, ameshakalishwa maana. Sasa kila mtu anatoka na huku anamuombea akisema, kila mmoja kivyake, Allahumma thabbithu bilqawli thabit, Allahumma thabbithu bilqawli thabit, Allahumma thabbithu bilqawli, na huku anakwenda. Sio kuleta tena mambo ya Surati al-Ikhlas, kul wallahu mara 11, Yasin sijui mara 7, alafu isome baadhi ya dua zingine pale. Sasa ile dua ya jeneza jamani ilikuwa ni gani? Na ile ambayo Mtume amefundisha tuko wapi nayo? Muislamu wa kweli ni yule ambaye anafata muongozo wa Bwana Mtume. Na hii ndio matatizo mengi ambayo imetukumba sisi Waislamu, wala kuna baadhi ya watu hawataki kujua hilo.
Mahaasin TV, pata kujua wema wa Uislamu.